Jumapili tukikuja kanisani, isikuwe tu ni siku ambayo yani imefika twende church. Bwana asifiwe. Lakini iwe siku ya muhimu sana kwa maisha yetu, kwamba ni siku ambayo Mungu ameandaa ama amejiandaa kunitembelea. Ni siku Mungu amejiandaa kugusa maisha yangu. Ni siku Mungu amejiandaa kunitendea jambo. Bwana asifiwe. Tusikuje tu ni kama tunaenda ofisini ama tunaenda somewhere penye tuna push time. Bwana asifiwe. Lakini iwe katika mioyo zetu na maisha yetu kwamba tunaenda kwenye uwepo wa Bwana. Na uweponi mwa Bwana chochote chaweza kufanyika. Anything can happen in the presence of God as long as you believe. Amen. Kabla sijanena neno, acha niwape ushuhuda. Ingawaje labda sitakwambia ni nini. Lakini nakumbuka siku moja nilitoa ushuhuda kwamba nilipewa habari mbaya. Mnakumbuka? Leo niko hapa kushukuru Mungu. Maana mwenye alinipea habari mbaya, it's only by the grace of God. Alibadilisha habari mbaya na ikawa habari njema. Hallelujah. So ukiniona niko na furaha sana, nasikia kurukaruka hata kama siwezi. Amen. Ujue nilipata habari mzuri. Amen. So mwezi wa 10 haikuwa tu mwezi kwangu, lakini ilikuwa mwezi ambaye nilipokea habari njema. Sema amen. Na nikisema hivyo ni kwamba unaweza fikiria ama kuna mtu alimgonga ama alimfanyia nini. Maneno peke yake inaweza ikakuharibia. Sema amen. Maneno yenye mtu anaweza kukwambia inaweza kukuharibia hata kama unakaa kusmile, lakini ndani yako unaumia. Unalia ndani yako, lakini hakuna mtu anajua. So nimekuwa nikihuzunika sana ndani yangu. Though I have been smiling here, lakini ndani yangu ningekaa peke yangu hivi naambia Mungu, si unihurumie. Kafika siku nikaambia Mungu, kila habari ambayo iko kinyume na mimi, kinyume na maisha yangu, ninaibadilisha iwe habari mzuri. Sitasikia tena habari mbaya. I frustrate every token of liars, every token of men and women. I frustrate in the name of Jesus. Amen. Na ilikuwa hii wiki ya mwisho ya kumaliza hii mwezi wa Oktoba, nikapata habari mzuri. Na ninashukuru Mungu sana. Sema amen. Yale maneno yote ilikuwa imeumiza moyo wangu, ilirudishwa ikawa habari mzuri. Amen. So Mungu ni mwema. Wacha nikwambie, Mungu anasikia maombi. Unaweza kaa ufikirie nimeomba, nimefunga. Mungu anajibu maombi kwa wakati wake. Sema amen. Usikufe moyo. Juzi tumefundishwa ya kwamba we must strengthen ourselves in the Lord. Amen. Daudi mambo yalipomharibikia hakuwa na la kufanya, lakini akaambia mtu mmoja anaitwa Abiathar kwamba nisaidie naifera. That's the only option as Christians. That's the only thing. Hautachukua panga kukata mtu. Sema amen. Hautachukua rungu kugonga mtu. Hautachukua gari yako kama uko na gari upite na mtu. Sema amen. Daudi aliitisha naifera, kitu ya kupigia magoti. Mambo yakikuharibikia unafanyanga nini? Bwana asifiwe. We must cry unto God. Tumlilie huyu Mungu mwenye anaweza tu akaona machozi yetu. Amen. Mwenye anaweza akatusikia na akatuhurumia. Huruma zake ni huruma ya kipekee. Akikuhurumia mambo yako yanabadilika. Sema amen. So Daudi akaitisha naifera, akajitia nguvu kwa Bwana na akasema, Bwana nifanye namna gani? Vitu vyangu zimeenda, familia yangu wamechukuliwa, nifanye aje? Niwafuate? Bwana akamwambia, fuata, utarejesha kila kitu. So kama utalia tu, hakuna kitu itakuja. Pangusa machozi.
Tisha naifera. Na kama hakuna mtu wa kuitisha, tafuta mwenyewe. Sema amen. Jitafutie, pangusa machozi. Hallelujah. Nakumbuka niliambia watoto wangu sipende watu wa kulialia. And I don't like. Lakini tunalia kwa Mungu. Tunapokuwa kwenye uwepo wa Mungu tunalia. Sema amen. Lakini kulia huko ovyo ovyo. Ha? Bwana asifiwe. Sijui hata mtu akienda safari ndio huyo unalia. Sijui nini imepotea ndio huyo unalia. Unalilia nini? Wacha kuwa mtu mwenye unalialia tu bila mpango. Lia mbele za Mungu. Unapopiga magoti lia mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Mimi ukiniona hivi silio ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Sijui nitasema Mungu alinibariki. I can't cry. Lakini nikiwa mbele za Mungu nitalia. Lakini ati mtu amenikwaza, huh? Sijui mtu amenifanyia nini. Ha! Hata kukula nitakula vizuri sana. Sema amen. Mungu aliniumba hivyo. Hallelujah. Ndio usiseme huyu mama anakaacha. Niliumbwa hivyo na ninafurahia. So nikiona mtu analialia ovyo ovyo sipendi. Nataka ulie mbele za Mungu, ulie mambo mazuri yakifanyika. Ha? Haki umepigiwa kelele. Ama Florida amekukwasa. Vikombe imeisha huko nje ya kukunywa chai. Mambo ndogo ndogo tu yenye hata haina msingi. Lia mbele za Mungu. Ndio Mungu apate machozi ya kupangusa. Lia mbele zake. Amen. Sikuwa naelekea hapo. Lakini leo nataka tujifundishe neno. Kwenye kitabu cha Zaburi 119, 119, haya yake ni 11. Nitaanzia hapo na tutaendelea katika jina la Yesu Kristo. 119:11. Biblia inasema, nimelificha neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Asante Bwana kwa neno lako. Tupe ufunuo, nena na mioyo zetu katika jina la Yesu. Daudi akasema, nimelificha neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Bwana asifiwe sana. Huyu Daudi ni mtu wa ajabu sana. Tukimwasa ama tukiona vizuri kama wanadamu wa kawaida, tunaona huyu mtu hata angestahili kuhurumiwa na Mungu, si ndio? Hangestahili kitu chochote kizuri. Lakini Daudi alijua kunyenyekea mbele za Mungu. Akaambia Bwana, nimelificha neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Alijua kama nitaficha tu neno hili la Mungu ndani yangu, sitamtenda Mungu dhambi. Bwana asifiwe. Unajua mioyo zetu zinaweza zikaficha mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome Yeremia, neno la kawaida. Yeremia 17 ama 17 kuanzia 9, nasema, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni mwovu kupita kiasi, ni nani awezaye kujua? Mimi Bwana huchunguza moyo na kuzijaribu nia, ili kumlipa mtu kadiri ya mwenendo wake, kwa kadiri ya matendo yake yanavyostahili. Amen. Our hearts, nyoyo zetu ziko wicked sana. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unaongea mambo mazuri kwenye kinywa chako, lakini ndani yako unasema si hata akufe. Shida iko wapi? Si akufe. Mioyo zetu, acha nikwambie, ndio zinatufungia baraka. Mioyo zetu inafunga njia zetu. Sema amen. Unajua hakuna mtu anajua. Hata saa hii tunapowaona nyinyi mnang'ara, nyinyi ni watu wazuri, lakini sijui mioyo zenu zinaongea lugha gani. Lakini Daudi alitambua kitu kimoja, kwamba kama nitalificha haki za Mungu ambalo ni neno lake ndani yangu, sitaweza kumtenda dhambi. Bwana asifiwe. Na ni jukumu letu kama Wakristo wa sasa, tuliweke neno la Mungu ndani yetu, tuliweke haki zake ndani yetu, Tuweke mioyo yetu ikuwe safi. Tuwaze mema kuhusu wengine. Haleluya. Tukiona mtu akipitia hali ngumu, tufundishe mioyo zetu kuwatakia mema. Bwana asifiwe. Unajua juu hapa mtu anaweza kukuambia ninapitia hali ngumu sana, ama ninapita mapito makali. Naambia oh, okay, pole. Lakini huko ukiwa kando nasema apite, apite. Najua huyo mwanamke. Na hata hakuna kitu unajua zaidi kwa huyo mwanamke ama huyo baba. Unaongea, yani unasikia tu umpendi, wako unamchukia tu bure. Tuko pamoja. Kama kuna maombi inakaa kuchelewa, sio kwa sababu hujui kuomba. Unajua kuomba. Na maombi yako Mungu amesikia. Lakini hapa neno la Mungu limesema, mimi Bwana huchunguza moyo na kusijaribu nia. Mungu anapoangalia moyo wako, anaangalia nini? Sawa, umeomba maombi yote. Umetoa sadaka. Umetoa sacrifice. Umetoa matoleo ya kila aina. Lakini maombi hayajajibiwa. Mwenye makosa ni nani? Ni pastor ama mwenye kuombewa? Maombi inapochelewa kujibiwa. Pastor ameomba, wewe umetoa sadaka, umefanya kila kitu, lakini maombi inakaa bado kuchelewa. Mwenye makosa ni nani? Ni wewe mwenye kuombewa. Ndio usishinde ukisema, kwa hiyo madhabahu nimetoa sadaka zangu. Kwa hiyo madhabahu nilitoa fungu la 10. Kwa hiyo madhabahu hata nimefunga na kuomba. Nimetoa sacrifice. Nimetoa mbuzi yangu. Nimetoa pesa zangu. Bwana asifiwe sana. Mungu hana shida. Lakini anashindwa kujibu maombi yako kwa sababu moyo wako ni mchafu sana. Chenye unaongea hapa juu haiendi pamoja na ile iko ndani yako. Sema Mungu nisaidie. Ikasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Unajua baada ya maombi, ukiomba tumalize maombi, uende nyumbani, pate hali sio mzuri sana. Na umetoka maombi, labda ulishinda hapa kuanzia asubuhi, kwa wale tunakuchanga asubuhi mpaka jioni. Urudi nyumbani upate mambo sio mazuri kwako. Upate landlord amekuandikia message refu. Upate watu wa stima wamekata stima. Utaongea namna gani? Moyo wako inaweza kukuambia hata huyu Mungu unang'ang'ania hayuko. Hiyo ni moyo inaongea. Mimi nimewahi ongeleshwa na moyo wangu. Nani mwingine amewahi ongeleshwa? Kwamba hii maombi hata unang'ang'ana sana na Mungu wako kweli. Huyo ni moyo. Mnaaibika. Mimi nimeongeleshwa. Bwana asifiwe. Tuko wengi. Lakini wacha nikutie moyo. Tengeneza moyo wako ukuwe safi. Na usikubali maneno yake. Any negative word from your heart, may you never accept it. Sema amen. May you never accept it. But instead you must rebuke it in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Tengeneza moyo wako. Weka neno la Mungu. Weka haki za Mungu. Weka utakatifu uishi ndani yako. Sema amen. Ili Mungu anapochunguza, maana amesema mimi Bwana huchunguza moyo na kusijaribu nia. Ni watu wengi wako kanisani sana, lakini nyoyo zao ni chafu. Bwana asifiwe. Mnashtuka? Mnashangaa? Watu wengi wako kanisani. Acha nirudie. Na sio kanisa hili peke yake, makanisa mengi yote kuna watu wako kanisani, hata wako na membership card, lakini mioyo zao ni chafu. Wanaweza ongelesha mtu vibaya. Wanaweza ongea juu ya mtu vibaya. Wanaweza sikia tumuue mtu, na wako kanisani. Na wako na membership card ya kanisa fulani. Ni kweli ama ni uongo? Mtu wako kanisani, Ako na membership card, alibatizwa. Hata labda ni kiongozi, lakini anasikia mwingine afe, atakuwa na juhudi na bidii ya kuwa mwenzake. Sasa nikwambie, hata kama utatoa panga, lakini umeanza kufikiria mambo kama haya, tayari umeua. You are a murderer before God. Nataka uambie Mungu nisaidie. Ikasema ili kumlipa mtu kadiri ya mwenendo wake, kwa kadri ya matendo yake yanavyostahili. Wangapi wanaamini Mungu wetu ni Mungu wa justice? Our God is God of justice. Sema amen. Our God is God of justice. Yeye hapewi hongo, lakini anafanya hukumu ya haki. Sema amen. So ukiona mambo yanakaa kukuharibikia na umekuwa kwa maombi, God is God of justice. Na ukae ukijua kila siku ya kwamba God is God of justice. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja tukiwa kanisani pale Kericho kabla ya COVID, mama moja akatembelea kanisa letu. Alitoka kanisa lingine na akakuja kanisa letu. Sasa alikuwa mgeni. Bwana asifiwe. Tulipokuwa tukiendelea kwenye ibada, imagine Mungu akanena maneno juu yake. Akaambiwa hivi na hivi, umekuwa ukisumbuka. Akasema nimesumbuka sana. Yaani nimekuwa frustrated in life. Na hata nilikuwa nimekaa kwa nyumba, lakini leo nikasema juu hii kanisa yenu ni karibu, wacha nihudhurie. Bwana asifiwe. Alikuja kwa sababu gani? Kanisa ni karibu. Akasema nimekuja juu ni karibu, na nimesema Mungu tu kama ananipenda anitembelee. Bwana asifiwe. Na Mungu kweli akamtembelea. Aliponenewa maneno ya unabii na akaombewa. Bwana asifiwe. Si ni mgeni? Kumbuka ni mgeni. Hajakaa kanisani kwetu. Leo tu amekuja. Na Mungu amepata kumnenea kabisa na akaombewa. Na akaambiwa maneno yako within this week itasuluhishwa. Sema amen. Na ukweli ni kwamba maneno yake yalisuluhishwa kwa hiyo wiki. Bwana asifiwe. Pesa yake mingi ilikuwa imefungika mahali, lakini hiyo wiki ilifunguliwa na akafanya chenye alikuwa anataka kufanya. Bwana asifiwe. Nikasikia mtu mmoja akisema, kwani huyu ametokea wapi? Amekuja leo tu na amepewa prophecy na ameombewa na akaambiwa hii wiki. Na Mungu anafanyanga aje? Mungu anakaa si fair. Bwana asifiwe. Na alikuwa ananiambia. Mimi nikasmile nikaambia, sasa unajua hatujui vile huyu amekuwa akiomba. Bwana asifiwe. Hatujui amelipa gharama gani, lakini Mungu amemjalia. Bwana asifiwe. So haijalishi umekaa muda gani, kinachojalisha ni moyo wako ukuwe msafi, moyo wako ukuwe wa haki. Mungu anapopegua pegua, Kama hii kitabu, si unafunguanga kitabu yako, eh? Bwana asifiwe. Anapoangalia angalia from the bottom to juu, Haone huyu ana kinyongo, Hata hawasi mabaya juu ya wengine, anafurahia watu wakiwa wamebarikiwa, Anaombea waumini wa kanisa waponywe. Mungu anaangalia moyo wako, anaangalia, anaangalia, na akikosa kupata kitu chafu atajibu maombi yako. Akikosa kupata chochote kiovu, anasikia maombi yako, anakupangusia machozi, anakuhurumia. Sema amen. So kaa ukijua ya kwamba Mungu sio kama mwanadamu. Yeye ni mwaminifu na anafanya hukumu ya haki. Hallelujah. So ukiona watu wengine wanajibiwa maombi, ukiona watu wengine wanapata kibali, ni kulingana na vile mioyo zao ziko. Sema amen. Kuna jambo kwamba wewe na mimi tunaweza kosa kujua, unaweza kosa kujua moyo wangu na nikose kujua wako, but your spirit and my spirit can meet somewhere na wasemezane vizuri. Hallelujah. Sijui kama unanielewa. Na hiyo ndio kitu iko. Amen. So kaa ukijua kwamba Mungu anakulipa kadri ya matendo yako. Unalipwa kulingana na vile unaongea, vile moyo wako uko. Bwana asifiwe. Hebu tusome kwenye kitabu cha Deuteronomy and Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy 6, alafu tutaendelea katika jina la Yesu. Tunaongelea moyo. Unajua tulipookoka hatutusi tena. Hatukunywi pombe. Tuliacha usinifu. Si ni kweli? Lakini mioyo yetu 6:6, eh? Biblia inasema nini? Kuanzia hapo 5. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Amri hizi zinazokupa leo zitakuwa katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Lazima tumpende Mungu kwa mioyo yetu sote. Kabisa tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Nguvu zako zote. Najua kuna watu wako kanisani na wanaongea lugha mbaya kwamba sitaki kutumiwa, na kutumiwa ni kupangusa kanisani. Sitaki kutumiwa, na kutumiwa ni kupanga viti ya kanisani. Sitaki kutumiwa, na kutumiwa ni kuleta vyombo watu wakunywe chai. Ndio usikuje kanisani ama usiishi kanisani kwa maisha yako yote na ukose baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wamekaa kanisani kwa miaka mingi. Haleluya. Kuna mtu aliokoka kabla sijazaliwa, alikuwa ameokoka na alikuwa kiongozi, na anaweza kosa baraka za Mungu. Sio kwa sababu Mungu ni mdhalimu. Hapana, Mungu ni mwaminifu na ni Mungu mwenye haki. Kukaa kanisani sio kumjua Mungu. Sema amen. Ndio usiseme nimeishi Shem Church, nimeishi kwa hiyo kanisa. Nataka umjue Mungu kwa undani. Umjue Mungu kwa fikra zako zote. Umjue Mungu kwa moyo wako wote. Uhase mema na mazuri juu ya wengine. Sema amen. Nataka ukituambia niliokoka 1960, tunaona Mungu. Hata tukikukaribia tunahisi uwepo wa Mungu. Amen. Tukiwa na wewe tunasikia furaha, tunasikia amani. Sababu gani? Uko na Mungu. Kuna watu wako kanisani, lakini ukimkaribia unasikia si hapa. Hata ukienda kwake na labda ni kiongozi, unasikia baridi physically, emotionally, spiritually. Hallelujah. Hata ukitaka kuomba maombi, shukuru Mungu kwa sababu umeingia, unasikia mbingu zimefungika. Sema amen. Sio kwa sababu eneo ni mbaya ama nyumba ni mbaya, ni ya matope. Mwenye nyumba mwenyewe, ama mjuangi hivyo. Ukitembea kwa nyumba ya mtu, acha kutembea tu. Kama mtu wa duniani. Ukitembea lazima uhisi uwepo, ni uwepo gani huko mahali hapa? Kuna nyumba ukiingia hata huwezi omba tu. Yaani unasikia mbingu zimefungika. Kuna ugumu, there is a certain cloud in the house. No, sio kwa sababu majirani ni walevi, majirani ni roho chafu, sijui majirani sio watu wazuri. Mwenye nyumba hata kama ako kanisani, ako nje ya Mungu. Sema amen. Tuko pamoja. Ako nje ya nani? Ya Mungu. Maana ukiwa ndani ya Yesu, moyo wako unakuwa msafi. Na kama moyo wako ni msafi, unakaribisha uwepo wa Bwana. Na penye kuna uwepo wa Bwana, watu wanapona peke yao. Sema amen.
Najua pale village mumesikia watu wakisema, ukienda nyumba ya fulani unasikia hata hakuna haraka, unasikia ukae kae. Bwana asifiwe. Sio ukae kae tu, kuna uwepo wa Mungu. Haleluya. Na kuna kwingine ukienda utaki hata chai, na tumelazimishwa, unaambia nipe maji moto, kwa sababu ni pahali pagumu, mwenye nyumba ni roho chafu. Sema amen. Mungu na atusaidie. Tusikuwe tu watu wenye wanatembea peke yao. Tunahitaji tutembee na uwepo wa Mungu. Na hiyo uwepo inakuja wakati mioyo yetu ni safi. Sema amen. Utapata kutembea na Mungu, ama uwepo wake utakuwa pamoja na wewe, moyo wako ukiwa msafi. Kama unawaza mazuri juu ya mwingine, kama unamtakia jirani wako abarikiwe, unamtakia jirani wako atendewe mema. Bwana asifiwe. Tusome tena Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 11. Hallelujah. 11:18. 11:18. Yawekeni haya maneno yangu katika mioyo yenu na akili zenu, yafungeni kama alama juu ya mikono yenu na kwenye paji za nyuso zenu. Wafundisheni watoto wenu, yazungumzeni wakati mketipo nyumbani na wakati mtembeapo njiani, wakati mlalapo na wakati mkaapo. Yaandikeni juu ya miimo ya nyumba zenu na juu ya malango yenu. Bwana asifiwe sana. May it be known, ijulikane wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwamba wewe umekombolewa, wewe umenunuliwa, wewe umeoshwa, wewe you are the ambassador of Christ in your village, in your society, in your neighborhood. Si lazima utoe ushuhuda mrefu kwamba tangu tulipoachana ningali nampenda Bwana, ninaendelea na ninasonga, ninapiga ngazi. Bwana asifiwe sana. Wacha matendo na uwepo wa Bwana isungumze badala yako. Sema amen. Kitambo nikiwa mchanga katika wokovu, sasa kuna wapendwa walikuwa marafiki sana ndugu zangu. Sasa walikuwa wanatoanga ushuhuda mpaka nikajiambia, ama mimi sijaokoka, ama simjui Mungu, ama ni nini mbaya? Bwana asifiwe. Maana wangekupea ushuhuda kwamba tangia tulipoachana asubuhi mpaka saa hii naendelea, ninasonga, napiga ngazi. Kasikia askofu akisema unaweza piga ngazi na msumari yanguke ama nyundo yanguke. Bwana asifiwe. So usipige ngazi, endelea kufanya mapenzi ya Mungu. Amen. Ushuhuda wako kabla hujaongea, kabla hujanena, kushuhudia, wacha mwenye amekukaribia ama mwenye umepatana na yeye, yeye mwenyewe hata testify uwepo wa Mungu, asikie furaha, asikie amani. Sema amen. Ha? Maana utakapotembea na Mungu, uwepo wake hautafichika, utajulikana. Bwana asifiwe. Mtu mwingine atasema nilipopatana na fulani nikafurahi, nikasikia uwepo wa Mungu, nikasikia amani. Kuna watu kama hao, na kuna watu unasikia, Jehova, usinitie kwenye majaribu, labda hawako pale kwenu. Bwana asifiwe. Biblia imesema nini? Wekeni haya maneno yangu, maneno ya Mungu, katika mioyo yenu na akili zenu. Ndani ya mioyo na akili, yani the whole of our lives. Yafungeni kama alama juu ya mikono yenu na kwenye paji za uso zenu. Watu wanapokuona waone Mungu. And we must strive for that. Lazima tukue na bidii ya hiyo, kwamba Mungu, sitaki nionekane tena. Hebu onekana badala yangu. Onekana badala yangu. Ninapopatana na watu, watu wakuone, watu wakuhisi.
Watu wafurahie uwepo wangu, kwa sababu si mimi peke yangu, lakini uko pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Tusikuwe Wakristo wa kawaida mwenye wanaomba tu maombi mafupi na achana hapo. Mwenye anaomba tu aambie Mungu, nataka unifungulie mlango. Nilisema ile siku kwamba tuachane na milango saa zingine. Tutengeneze mioyo yetu, tutengeneze akili zetu, tutengeneze maisha yetu, tutengeneze uhusiano wetu na Mungu. Milango zitafunguka peke yao. Sema amen. Hallelujah. Kuna milango sio lazima uambie Mungu fungua, anafungua mwenyewe kwa wakati wake kama amependezwa. Hallelujah. Sema amen. Tengeneza uhusiano wako. Hili neno la Mungu la haki ikae ndani yetu. Unaponena, unapoongea, watu wajue fulani anasemanga ukweli. Bwana asifiwe. Lakini sio uongee na tena mtu aseme, lakini unajua huyu simuamini sana. Imagine na uko kanisani. Imagine na uko na ushuhuda kwamba unaendelea na unasonga. Watu wajue kwamba unapoongea unaongea ukweli. Sema amen. Kuna watu wako kanisani lakini wakiongea utajua 50% ya hii maneno ni uongo na 50% ni ukweli. Si ni kweli? Tuko pamoja. I'm not against anybody. But that is what I have experienced in this life. Ni Mkristo lakini atakuongelesha maneno 50% ya uongo na 50% ya ukweli. Hata uone Mungu. Unajua kwa Mungu hakuna huku na huku. Hakuna katikati. Ni either light ama darkness. Ikaendelea kusema, wafundisheni watoto wenu, yazungumzeni wakati mketipo nyumbani. Imagine mpaka nyumbani. Ili neno la Mungu likijaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Tukiwa wazazi, tutakuwa na ujasiri ya kuambia wana wetu kwamba ni mwema, huyu Mungu ni mwema na anaweza akaokoa na anaweza akabadilisha na ako na uwezo ya kufungua milango na kubadilisha hali. Sema amen. Lakini kama mtu ni mtu fukufuku, hata nena haya maneno. Kama hujajazwa na neno la Mungu ndani ya moyo wako, huwezi ukaambia kisasi chako kwamba huyu Mungu anaokoa. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe haujaokolewa. Lakini ukiokolewa utakuwa na ujasiri ya kusema ya kwamba Mungu anaokoa na Mungu anaponya na Mungu ni mwema. Haleluya. Maana tayari amekutendea na umeshuhudia na umeona na macho yako. Sema amen. Hapa Biblia imesema mketipo kwa manyumba zenu, tutakuwa na hiyo uwezo na ujasiri ya kuongea juu ya ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kaendelea kusema, yazungumzeni mketipo nyumbani na wakati mtembeapo njiani. Amen. Unapotembea njiani, mzazi, kama unatembea na wanao, mnaongea nini kama sio ukuu wa Mungu? Bwana asifiwe. Lazima tushuhudie ukuu wa Mungu, tushuhudie kwa watoto wetu, tushuhudie kwa hiyo kisasi chetu. Bwana asifiwe. Hata kama usiseme watoto wangu hata ni wadogo, hata hawajajua. Bwana asifiwe. Nilikuwa naambia Mungu, I wish ningekujua zaidi kitambo sana. Nilimjua Mungu, lakini vile namjua saa hii sio vile nilimjuanga huko. Maana siku hizi ninapokaa na Matana, naambianga Matana, Mungu ni mwema sana Matana. Mungu anatupenda. Mungu anatujali. Bwana asifiwe. Sasa unajua si kuambianga kina Enoch. Hali ilikuwa ngumu mpaka unakuwa confused. Bwana asifiwe sana. Lakini nilikuwa naombea tu watoto. Lakini saa hii, Bwana asifiwe. Lakini hata kama si kuwatamkia hivyo, saa hizi ninawaombea zaidi kuliko nyakati zile. Sema amen. Na nimejua jinsi ya kuomba tena, sio kama nyakati zile.
Najua kitambo nilikuwa naomba tu Mungu saidia watoto wakue kwa njia zako, wakue tu na afya. Tunaomba afya sana. Lakini maneno mengine tunaweza kosa kujua. Wacha nikwambie, usikose hata maneno kama we ni mzazi ya kuomba. Ombea watoto wako wakue kwa njia za Mungu, wakue na afya nzuri kweli, na wakikuwa wakubwa wasikatae njia ya Mungu. Sema amen. Kasema mtembee hapo njiani. So everywhere we must talk of the goodness of the Lord. We must testify. Wakati mlalapo na wakati mwamkapo. Yaani nyakati zote za maisha yetu lazima tuongee ama tushuhudie ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kabla hujafika kanisani kushuhudia, shuhudia na familia, ongea na watu wako wenye Mungu wamekupea. Waambie Mungu ni mwema. Mungu anajibu maombi. Mungu anaweza akaokoa. Mungu anaweza akabadilisha hali. Hata hii hali yetu ya sasa, Mungu ako na nguvu na uwezo ya kubadilisha. Haleluya. Mwambie familia tuamini Mungu atuwekelee mkono wake wa huruma. Mkono wake wenye nguvu wa kuokoa. Sema amen. Saa zingine tusikie tu kuongea vile uchumi inatuharibia. God can change our uchumi. Sema amen. Tuko pamoja. Lazima tuongee. Patrick, lazima ushuhudie kwa hao watoto wako. Hata kama ni wadogo. Mfanye maombi jioni na waambie Mungu ni mwema. Na mnajua Mungu anatupenda. Sasa watoto watakaa wakijua baba alisema Mungu anatupenda. Mama alisema Mungu anatupenda. Mama alisema ama baba alisema Mungu atatubadilishia hali soon. So unaona wanainua imani yako. Watakusaidia. Sema amen. So hatustahili tukae tu from Sunday to Sunday tufike kanisani ndio tuongee ama tuambie watoto tunaenda church. Watoto wakwambie tunaenda church. Kufurahia tu. Lazima wajue huko tunapoenda tunaweza patana na Mungu wa kutusaidia. Tunaweza patana na Mungu wa kubadilisha hali zetu. Mungu ako huko kutukomboa na kututendea mema katika jina la Yesu Kristo. Yaandikeni juu ya mimo ya nyumba zenu na juu ya malango yenu. Amen. Kwa manyumba zetu ijulikane ni kwa Mkristo. Huyu ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hapa ni kwa mtu wa Mungu. Haleluya. Yaani ijulikane kwa kijiji. Usimfiche Mungu. Jeremiah 15. Biblia inasema 15:16. Biblia inasema maneno yako yalipokuja niliyala, yakawa shangwe yangu na furaha ya moyo wangu, na furaha ya moyo wangu, kwa kuwa nimeitwa kwa jina lako, E Bwana Mungu mwenye nguvu zote. Haleluya. Huyu ni Jeremiah. Akasema maneno yako yalipokuja niliyala. Haleluya. Ni lazima tuile neno la Mungu. Hiyo ni kumaanisha tulisome kila wakati. Tujifundishe kila saa neno la Mungu. Tutake kujua sana huyu Mungu anataka nini. Huyu Mungu anasemaje juu ya maisha yangu. Mungu anasemaje juu ya familia yangu. Mungu anasemaje juu ya hali yangu. Nataka kuniambia Mungu anakuona ukihangaika tu na hata ashughulike. Nataka kuniambia Mungu anafurahia tukihangaika. Bwana asifiwe. Hafurahi, lakini anataka tukae tufurahie zaidi tukiwa ndani yake. Bwana asifiwe. Maana anasema hakuna kitu kigumu kwa Mungu. So hafurahii unapoteseka.
Hafurahii unapohangaika. Hafurahii unapopigwa na magonjwa. Bwana asifiwe. Kwa maana alituahidi kwamba kwa mapigo yake tulipata kuponywa. Hata kabla hatujakuwa wagonjwa tuliponywa. Sema amen. Tena Biblia ikasema alifanyika maskini tukue tajiri. And why are we poor? Why are we struggling? Why are we living this life? Kwa nini tunaishi hii maisha? Mnafurahia ile maisha mnaishi? Nani anasikia yake iko sawa? Nani anasikia mimi nahitaji Mungu? So tusiombe maombi tu ya kuombea ugali peke yake. Tuachane na ugali. Biblia inasema tukishika imebarikiwa. Sema amen. So ukishika ile githeri kwa sahani imebarikiwa, acha kuhangaika na maombi mingi. It is already blessed. Ugali na omena, it is blessed. Si tulisomewa na pastor saa zile. Chakula yetu inabarikiwa. So ukishapika na kupagua, we kula, sema tu asante Yesu na uendelee kuweka. Kuna maombi tunastahili kuomba. Mnanichekea, mnaomba? Wale wako na watoto wadogo. Ukiombea chai asubuhi, si ndio? Alafu una safi. Sawa, hiyo iko sawa. Saa 4 unampea mtoto wako uchi ama chai na mkate na kiburi. Umeomba? Uliombea? Ama unaombeanga? Kwa nini unataka kuombea yako na uombee ya mtoto? Hata saa hii umeleta chakula ya mtoto, unaenda huko nje kumpea na uombi ukiwa huko nje. Unaomba? Mama neno, iso hai. Unaombea chakula huko nje. Unapea tu. Unapea tu. Mele no tungo iskala kwani. Bwana asifiwe. Kuna maombi tunastahili tuombe mbele za Mungu kwamba nipe hekima, nipe maarifa Mungu. Nisaidie nijue na kuelewa mbona ninaishi hii maisha. Mbona watoto wangu wanakaa hivi? Mungu ako na majibu. Haleluya. Anaweza kukuambia na anaweza kosa kuniambia yako. Sema amen. Tafuta kumjua Mungu katika maisha yako. Everybody. Usingoje tu Sunday peke yake tuombe. Ama usome Biblia ni Sunday peke yake. No. Soma Biblia, omba. Si umesikia watoto wakisema? Haleluya. Biblia imesema nini? Maneno yako yalipokuja niliyala, yakawa shangwe yangu. Yaani yakawa furaha. Kwa kuwa nimeitwa kwa jina lako, E Bwana Mungu mwenye nguvu zote. We must live to eat this word. Amen. Yaani tuile hii neno, tuipekue, tuisome, tuombe, tuambie Mungu, nipe ufunuo ya neno lako, nipe kujua, nipe kufahamu. Bwana asifiwe. Maana utakaposoma Biblia na kuelewa, kuna mambo utafanya, kuna vile utajua kuomba, kuna vile utajua kuongea, kuna vile utaanza kuishi. Sema amen. Hautangojea nabii wa kukuja kukuambia maneno yako. Tayari wewe ni nabii. Nilisikia asubuhi Masi akisema. Bwana asifiwe. And that is the truth. Prophesy to your life. Bwana asifiwe. Na utaprophesy aje ama utatoa unabii kwa maisha yako aje kama hujui neno la Mungu, kama haujaila hili neno, kama moyo wako umejaa maneno mengine yale. Bwana asifiwe. Lazima tupie neno la Mungu nafasi kwenye mioyo yetu. Mwambie Mungu, I will live to forgive everyone. Unajua kama kuna kitu kigumu ni msamaha. Sema amen. Ambayo inasumbua moyo sana sana.
Ukitaka kuweka neno la Mungu, ukitaka kumsamea, nasikia moyo inakwambia unasamea aje hii adui? Unasamea aje hii kitu? Bwana asifiwe. Nyoyo zetu zikuwe safi. Nyoyo zetu zijae neno la Mungu. Na litaweza kujaa aje? Ni mpaka tuile, mpaka tuisome, tuielewe, tuweke kwa matendo. Bwana asifiwe sana. Na tuambie Bwana, make my life your dwelling place. Fanya maisha yangu ikuwe makao yako. Bwana asifiwe. Uiamrishe chochote kisicho cha Mungu ndani yako, iachane na wewe. Iache maisha yako. Amen. Iache moyo wako. Mwambie Bwana, nakubali neno lako lijae ndani yangu. Hebu tusome Wakolosai. Naona kuna watu wanasinzia. Na kesha ilikuwa Friday. Colossians 3. Tulikuwa kesha on Friday. So naamini jana ulipumzika. Na sijui mbona unasinzia. Mwambia mwenzako tafadhali usisinzie. Umeambia? Colossians 3:16. Wakolosai 3:16. Biblia inasema nini? Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, mkifundishana na kuonyana katika hekima yote, mkimwimbia Mungu zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkiwa na shukrani mioyoni mwenu. Hallelujah. Umesikia vizuri? Can you underline in your Bible? Biblia sio ya kuwekwa tu ikuwe safi safi. Andikanga penye umesoma. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Umesikia aje? Kwa wingi. Ni kwa uchache? Kwa wingi. Neno hili la Mungu likijaa ndani ya mioyo zetu kwa wingi, hatutadharau wenzetu. Hatutachukia wengine. Hatutaonea wengine. Hatutasikia vibaya mtu mwingine akibarikiwa. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Anafanya mambo yake. Nimekuambia he is God of justice. Kuna mtu unaona huyu hata hastahili baraka, lakini kimuujiza utaona Mungu amembariki na atakupea ushuhuda kwamba Mungu alinibariki, Mungu alinionekania. Usikie ushuhuda, umuulize, ehe, ilifanyika aje? Akuambie mtu tu alikuja na akanifanyia hivi na hivi. So unajiona wewe uko smart upstairs na unaona wengine they are not smart upstairs. Hey. Bwana asifiwe. Mungu anaweza jibu maombi ya yule mtu unamwona he or she is not smart what? Upstairs. Na wewe mwenye unaona unajiangalia uko smart, ubaki na smartness yako. Ukiangalia, yani Mungu anaweza fanya hivi. Acha nikwambie Mungu anafanya hivyo. Haenendi vile tunafanya na afikiri vile tunafikiria. Anapopegua moyo ya yule mtu unamwangalia, hayuko smart upstairs, anaangalia ako na moyo safi, hana kinyongo na mtu, anafurahia, anaombea watu wabarikiwe, anaombea jirani apone, eh? Anasikia abariki mwenzake, anasikia afanye vizuri. Amen. Lakini wewe na smartness yako yote huko tu. Yaani unasikia wewe peke yako ubarikiwe, wewe peke yako uonekane, wewe peke yako unasikia uambie Mungu leta baraka kwangu. Bwana asifiwe. Hata gari mzuri ikuje kwangu latest. Na Mungu anaona wewe utaanzia mkebe kwanza. Bwana asifiwe. You know God is not a respecter of men. Sema amen. Na ninafurahia Mungu sana. Mungu angekuwa anaona watu vile watu wanaonanga watu. Haleluya. Lakini hili neno ninalifurahia. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, mkifundishana na kuonyana Katika hekima yote, mkimwimbia Mungu zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkiwa na shukrani mioyoni mwenu. Sema amen. Na sio kanisani peke yake, hata mpaka manyumbani mwetu tujifundishe kushuhudiana. Amen. Kuambiana kwamba Mungu ametenda mema. Mnapojiandaa kuomba maombi ya jioni ndio mulale, mseme Mungu alitenda mema leo. Mungu alifungua mlango. Mungu alituponya. Mungu alitusaidia. Mungu alifanya hii, alifanya kile. Mlienda safari mkarudi salama. Shukuru Mungu. Mshuhudie. Sio hapa peke yake ndio tutashuhudia, hata manyumbani mwetu tufanye iwe makao ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama kwako hakunanga maombi, ati maombi ni ya kuombea chakula tu asubuhi, lunch na jioni, na kulala, mnaenda kulala tu, kila mtu vile amefikiria anaishia, alale kwa room yake. No. Bwana asifiwe. Lazima tunene ukuu wa Mungu, tushuhudie. Bwana asifiwe. Kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Hili neno la Mungu lazima lijae ndani yetu. Ukuu wa Mungu lazima ijae ndani yetu. Uzuri wa Mungu lazima ijae ndani yetu. Tushuhudie kila wakati kwamba huyu Mungu anapona, huyu Mungu anatenda, huyu Mungu anabadilisha mambo. Sema amen.